Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
CCM oye! Magufuli oye! Samia oye! Ehe, mambo ndio haya. Wanaweza, wanaweza, hawawezi, hawatakaa waweze. Ndugu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein, ndugu makamu mwenyekiti ndugu Philip Mangula, wenyeviti wastaafu na marais wastaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Benjamin William Mkapa, makamu wa rais, mawaziri wakuu wastaafu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wajumbe wa kamati kuu, wana CCM wenzangu na wananchi wenzangu wa Dar es Salaam, naomba nianze kwa kutoa shukrani. Shukrani nyingi kwa katibu mkuu na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa ya maandalizi ya mkutano huu. Amesema Mzee Mkapa, hata wakati wake haikuwa hivi, hata wakati wangu pia haikuwa hivi. Leo Dar es Salaam imechapika, imefurika. Wana hasira
Wanajamba.
maana nilisema siku ile pale Diamond wakanikasirikia.
Wewe ulikuwa unatuchukua eh?
Wanachukua picha za zamani, nyingine za silaha, wanaziweka kwenye magazeti, wanamweka yule mzee pale aonekane zake yeye.
Wanaediti.
Aibu!
Ayusu
CCM oye! Lakini sio aliyotuleta leo haya.
sana. Pasua tu.
Leo ndio mwanzo wa safari, safari ambayo mimi mwisho wake nitakabidhi kijiti kwa rais wa awamu ya tano, na sina wasiwasi hata kidogo, rais huyo atakuwa John Pombe Magufuli. Nitafanya hivyo kama ambavyo Mzee Mkapa alifanya hivyo kwangu, na kama na yeye ambavyo Mzee Mwinyi alifanya hivyo kwake, na kama Mzee Nyerere alivyofanya hivyo kwa Mzee Mwinyi. Kazi yangu leo ni ndogo na kazi kubwa mbili za kuwatambulisha wagombea wetu kwenu Na kwa Watanzania, na pili kuwakabidhi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yao ni kwenda kuinadi, kuwaambia Watanzania CCM inaahidi itawafanyia nini wakiichagua. Lakini kabla ya hapo nataka niseme kwamba CCM tulipomchagua John Pombe Magufuli kuwa mgombea wetu hatukubahatisha. Tumechagua, tumelenga kwa sifa zake. Tunataka rais anayeipenda nchi na anayewapenda wananchi wa nchi hii. Magufuli anayo sifa hiyo. Hatupendi rais maskini, lakini tunapenda rais ambaye mali yake alivyoipata tuna hakika nayo. Nirudie, tumesema hatutaki kuchukua mgombea ana makando kando mengi, na tukatumia muda wetu mwingi kujitetea sisi na kumtetea yeye kabla hamjaomba kura. Magufuli hatupe tabu hiyo. Ni mwaminifu, ni mwadilifu. Sisi wote ni mashahidi hapa. Alipokuwa anapita kwenda kuomba kura, alikuwa na msururu, wala watu walikuwa hawajui kwamba yuko mtu anaitwa John Pombe Magufuli anagombea. Siku ile alipokuja kuniaga, anasema mzee, mimi nakuaga na kwenda kuchukua fomu. Kaambia umefanya vizuri. Anasema lakini mimi nikishachukua fomu sitakwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Kaambia kwa nini? Anasema mbwembwe hizo sizihitaji. Mimi nilizana na tania, nikasoma kwenye gazeti kweli Magufuli amechukua fomu, katokea mlango wa nyuma kaenda zake. Magufuli huyu, baadhi ya mikoa wako viongozi walishaagiza kwamba mtu wa kujaziwa fomu ni mmoja tu, na wengine wakija msiwajazie. Alipokwenda ofisi za wilaya, alipokosa msaada, akaenda kwenye matawi Magufuli kwenda kudhaminiwa na wanachama wenyewe. Yupo yeye na dereva wake, anazunguka mwenyewe. Mnyonge haki yake. Alikuwa mnyonge mbele ya watu waliokuwa na ujivuni wa mali, lakini hakuwa mnyonge mbele ya wana CCM. Hawakukataa kumjazia fomu yake. Tumemaliza. Mtu aniambie mimi kundi la Magufuli lipi? Magufuli alikuwa na kundi lake mwenyewe tu, yeye, Na dereva wake na msaidizi wake wanazunguka kwenda kuja kujazisha fomu. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa lugha ya kwetu sisi Bagamoyo na wenzangu wale wa Pwani, Mwenyezi Mungu ana shani yake, humpa ampendaye, humpa aliyemchagua. Na safari hii ikamchagua John Pombe Magufuli. Katika hali yoyote ya kawaida ya mvumo wa watu, Magufuli asingeteuliwa, lakini tunaye. Mimi namwamini, naamini Tanzania chini ya mikono ya John Pombe Magufuli iko salama. Atapambana na uovu kwa sababu yeye mwenyewe si muovu na wala uovu haupendi. Atatujengea nchi hii kwa sababu katika fursa alizopewa katika kipindi changu cha wizara tatu alizotumikia, ameonyesha dhamira ya dhati ya kutekeleza kinachotakiwa kufanyika. Alikuwa wizara ya mifugo na uvuvi. Kwa kupenda kazi yake alikuwa mpaka anajua mpaka idadi ya samaki ziwa Victoria. Kabla ya hapo alikuwa wizara ya ardhi. Alikuwa anajua viwanja vilivyopimwa, ameutengenezea mifumo mizuri. Ukiona sasa kuna kanda huko huko huko, ni kazi ya John Pombe Magufuli kuwapunguzia watu adha ya kutolewa upepo na maafisa wa ardhi wasiokuwa waaminifu. Aliyofanya kwenye barabara usiseme. Mzee Warioba ameeleza vizuri. Kwa vigezo hivi ni mtu wa uhakika wa kuleta maendeleo. Nimesema sana. Samia Suluhu Hassan namfahamu kwa muda mrefu, amekuwa waziri katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimemchukua kumleta serikali ya Muungano. Amekuwa anamsaidia makamu wa rais katika masuala ya muungano. Amefanya kazi nzuri, amekuwa msimamizi mzuri wa kushughulikia kero za muungano. Amemsaidia sana Dr. Mohamed Gharib Bilal. Kwa kuwa mgombea mwenza, maana yake tukimchagua Magufuli na yeye anakuwa makamu wa rais. Muungano wetu, masuala ya muungano wetu yako kwenye mikono salama, mikono mwa mtu ambaye anayajua, ameyashughulikia, lakini amepimwa na kupimika. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, pamoja na vitimbi vyote pale vya watu walikuwa wanajiita Ukawa na wengine. Samia amemsaidiana na ndugu Samuel Sitta kaka yangu, wameliongoza bunge ile vizuri mpaka ikakamilisha kazi yake. Na katika vipindi ambavyo ndugu Sitta alikuwa amemwachia kuongoza, aliongoza vizuri, amethibitisha uwezo wake. Wawili hawa ni pea nzuri ya uongozi wa taifa letu. Atakuwa mwanamke wa kwanza kwa makamu wa rais. Wanawake ni wapigaji kura wazuri wa CCM, wapigaji kura waaminifu wa CCM. Lakini safari hii mkipiga kura na nyie safari hii mnapata tuzo kubwa ya kupata mwanamke mwenzenu kwa makamu wa rais.
Pazuri hapo, pamenoga sana, pamekaa vizuri. Sasa yale maswali ninayoulizwa, unatuachaje? Wanawake mkiniuliza mnatuachaje, na waachieni Samia Suluhu Hassan, mwanamke makamu wa rais. Tulifanye hilo liwe. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, hakuna kubabaika, hakuna chama kama CCM.
Hakuna.
Kina sera zinazojulikana, kina ilani inayojulikana. Hao wengine hao, maana toka wengine wamehamia wamekwenda, najaribu kusikiliza hivi wanasimamia kitu gani? Kuing'oa CCM madarakani. Ukiacha hilo, hawana lingine lolote, na huwezi kulipata pale. Wale wagombea wawili, mgombea wa urais na mgombea mwenza, wanagombea kwa jina la Chadema. Huyu mmoja ana sera za CCM, mmoja ana sera za CUF. Kuna wakati mmoja mgombea yule mmoja akasema wataisoma namba, wimbo wa Toti. Mmoja amekwenda jana anasema amekwenda kuimarisha CCM. Na yule ndugu yangu nimejaribu kusikiliza hasa anasema nini, sikuelewa kabisa. Hivi hasa anasema nini? Nimejaribu kujiuliza mpaka leo sijui kasema nini.
Huwezi kuelewa baba.
Alafu mimi nawashangaa sana, mtu anakwenda kwenye chama anasema huku kwenye chama hiki hakuna watu wenye uwezo wa kuongoza, kwa hiyo ndio anakwenda yeye sasa awasaidie kuongoza. Huyu mtu anawadharau. Lakini ukikubali kudharauliwa, shauri yako. Pale kuna mgombea urais ambaye unaweza ukasema ni mgombea binafsi, maana ana sera zake hazifanani na hicho chama. Matokeo yake hivi vyama sasa vya CUF na CCM huku bara vimechanganyikiwa kabisa. Lakini wameyataka wenyewe, tuwache walivyo. Mkutano huu mwenyewe John Pombe Magufuli, nataka nifanye kazi ya pili. Haya yanatosha. Wakati mwingine watani zangu wale natosha kusema sema kidogo hivi, ingawaje si wavumilivu sana, na hakika baada ya hapo watanitukana kwenye mablogu huko, lakini nimeshasemwa sana, wala halinisumbui.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.